Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa ni Nay wa Mitego, mmoja kati ya wasanii ambao wanafahamika vizuri tu hapa Tanzania, na character ambayo yuko nayo Nay wa Mitego ni kila mtu anaijua kwamba Nay wa Mitego ni msanii wa aina gani. Ni msanii mzuri tu wa hip hop, lakini pia ni mtu ambaye ana speak his mind. Nikisema kwamba ana speak his mind, ni kitu ambacho yeye anakifikiria, yuko wazi kukisema. Umeona eh? Hususan kwenye upande wa kuwakosoa wasanii wenzie. So huwaga anapenda sana kuwakosoa, kuwapa ushauri au anazungumza vitu ambavyo yeye anaona kwamba wasanii wenzie wanavifanya kama vile haviko sawa. Sasa this time around bwana, kuna jambo ambalo Nay wa Mitego amelizungumza huko mtandaoni, na hili jambo ambalo amelizungumza Nay wa Mitego bwana, limeonekana kwamba jinsi gani ambavyo yeye alivyoichukulia hii situation, na nataka hapa umsikilize, ni tusome, nikuelezee. Maana hii issue yeye ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ambapo imemake headline to the maximum. Yani ukipita huko mitandaoni bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wamevizungumzia sana. Bwana, katika vitu ambavyo vimezungumziwa sana, basi hiki hapa ni kimojawapo. Yani jambo ambalo Nay amelisema kumuhusu Harmonize bwana, ni moja kati ya topic ambazo zimetrend to the maximum huko mitandaoni. Sasa Nay ameandika hivi, lakini kabla sijasoma nataka nikukumbushe tu uwe karibu na channel yetu. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV, na hakikisha umesubscribe. Lakini pia vile vile weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Sasa kwa mujibu wa Nay, Nay ameandika hivi kwamba kwa hiyo Makonde ameamua kuifanya kazi ya Msechu. Umeona bwana eh? Hii ni amesema hivi kwa sababu ni kitu ambacho kinafahamika kwamba Harmonize ni moja kati, sorry, Peter Msechu ni moja kati ya wasanii ambao wana katika swala zima la kuimba katika event za serikali, hilo shavu huwaga anapewa Peter Msechu. Umeona bwana, yani Peter Msechu ndiye mtu ambaye anapenda sana kuimba au huwaga anajitokeza kipaumbele kuimba kuhusiana na mambo ya kisiasa. Lakini pia ukiachana na hiyo, pia vile vile Peter Msechu tumemwona hata katika misiba mikubwa ambayo inaikuta nchi ya Tanzania, basi Peter Msechu anakuwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kutoa nyimbo ambayo inahusiana na msiba, umeona wa kiongozi huyo. Kwa mfano kiongozi Mheshimiwa Mwinyi alipofariki, tuliona Peter Msechu alitoa wimbo haraka sana. Lowassa alipofariki, Peter Msechu alikuwa wa kwanza kabisa kutoa nyimbo, umeona. Kwa hiyo Peter Msechu alichukua nafasi kama ya Komba hivi kwa kipindi hicho, lakini sasa hivi watu wameanza kusema kwamba wanasema kwamba Harmonize amekuwa kama Komba au Peter Msechu, kwa sababu baada ya Komba kufariki tukaona kwamba ile nafasi ilikuwa imechukuliwa na Peter Msechu, lakini kitendo cha Harmonize kuimba nyimbo za kumsifia rais watu wameona kama vile ni nyimbo za kisiasa. Kwa hiyo moja kwa moja wamehusisha hiyo issue kwamba kama vile Harmonize anachukua nafasi ya Komba au Peter Msechu. So the same thing applies pia hapa, na hiyo Mitego naye pia amepita humo humo, ameandika hivi kwamba kwa hiyo Makonde kaamua kuchukua nafasi ya Peter Msechu, sijapenda, hata marehemu Komba hajawahi fikia level ya album nzima. Ya, tunajua hilo kwamba Komba hajawahi kufanyaga kitu kama hicho, lakini Harmonize amekifanya. Akaendelea kusema kwamba kelele kibao nyimbo za kumsifu mwenyekiti, ndio maana baadhi ya wasanii wakaona mwana kapiga hela, wao waende kama waalikwa tu, hawajatokea. So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Nay wa Mitego huko mitandaoni. Na kuna page nyingi tu hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana kumekucha. Haya sasa niteni muhusika hapa aje aone ujumbe wake. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameposti akaandika kwamba wanazengo kumekucha huko, Nay amemzungumzia Harmonize. Hii hapa nyingine amesema kwamba Harmonize asikae kimya. Umeona bwana, kuna wadau hapa wamekuja kusema hivyo kwamba Harmonize asikae kimya. Na of course Harmonize bwana hajakaa kimya. Amekuja akandoa maana akaja akaposti ile picha akiwa yupo na akasema kwamba Komba ni baba yake. Kwa hiyo yeye amerithi kazi ya baba yake mzee Komba, bwana marehemu ambaye alikuwa anapenda au alikuwa ameajiriwa kwa ajili ya kuimba kuhusiana na serikali. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwani Nay na Harmonize wana ugomvi gani? Mbona ghafla? Okay. Nay bwana hana, sidhani kama Nay ana officially kabisa ana ugomvi na mtu, lakini huyu jamaa yeye mtu yoyote yule anaweza akamsema. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo sio kitu cha ajabu sana kwa Nay, hata kama ukiwa ni mshikaji wake anaweza pia vile vile akakusema anytime.
Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa hapa kuna maoni mengi sana yamejitokeza kuhusiana na kitu ambacho Nay amekizungumza dhidi ya Harmonize, hususan kuhusiana na albamu ya Harmonize mpya kabisa ambayo imetoka hivi karibuni, ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Mama. Hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Zoom Musa amesema kwamba bwana, usiku ni mrefu, lolote linaweza likatokea, Allah atufunike kwa rehma na baraka zake. Atuhifadhi, atulinde mpaka alfajiri. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, wanaomkubali Jembe Nay wa Mitego gonga like hapa tujuane, ambao tupo sambamba na Nay. Huyu anaitwa Official Rehema underscore amekuja kucomment hivyo. Jojo Collection amesema kwamba kweli wajinga wengi, next year ni kampeni na lazima atazunguka na mama mikoa yote. Amepiga mahesabu ya mbali mno, wewe bachelor acha kelele. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna mtu hapa amesema kwamba Harmonize ametoa hii album at the perfect moment. Unaelewa? Yaani Harmonize amepiga target zake. Umeelewa? Anaelewa kabisa kwamba huu ni mwaka 2024, tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa hiyo moja kwa moja katika uchaguzi mkuu kuna suala zima la kampeni, huwaga kuna zile harakati za kuanza kuzunguka katika mikoa mbalimbali, wagombea wa urais na vyeo vingine vya kiserikali huwaga wanaendaga kufanya kampeni. Unaelewa? Sasa katika kampeni mule ndio mule mule sehemu ambayo wasanii huwaga wanatumika kwa kiasi kikubwa sana kwenda kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hamasa. Umeona bwana. Kwa hiyo Harmonize kutoa hii album moja kwa moja na alijua kabisa kwamba ni album ambayo itatumika katika kampeni. Kwa hiyo alikuwa ana target zake. In short tunaweza kusema kwamba jamani genius. Yani ni genius na ana take action, hana habari za kujivunga, anafanya jambo anatulia. So ameshafanya hivyo na hiyo ndio ilikuwa target yake, kitu ambacho kuna watu tayari walishaelewa kwamba Konde kwa nini amefanya hivyo. Huyu hapa anaitwa Moviki amesema kwamba bwana, mwanasheria wangu amenipigia simu akasema kwamba nisicomment chochote, yeye hatahusika kwenye haya mambo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment hapa amesema kwamba bwana, bado hujasema mpaka useme. Kwa sababu bwana, kila mtu ana njia zake kwenye utafutaji wa pesa. Nay anatakiwa atulie. Ya, hii ni comment nzuri kabisa. Huyo ni Frankie, anaitwa Frezia Konzo ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kweli kabisa bwana, kila mtu ana target zake. Naelewa eh? Kila mtu ana target zake. Kwa hiyo moja kwa moja Nay alichokifanya ni kwamba tu labda alikuwa hajajua target za Harmonize, lakini Harmonize ana maana, sio kwamba labda anataka kuchukua nafasi ya Peter Msechu au labda anataka kuchukua nafasi ya Komba au kuziba pengo la Komba. Hapana, ni kwamba jamaa ana make his own moves. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.